Haviwezi kuwepo kama tuna baadhi ya Watanzania, tuna baadhi ya wabunge wanamsema vibaya Magufuli. Haiwezi kuwepo amani na utulivu, haiwezekani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, leo nataka kujitoa mwanga hapa. Haiwezekani tuwe na viongozi ambao wanajaribu kupinga mambo mazuri aliyoyafanya Magufuli. Haiwezekani. Hatuwezi kuwavumilia hawa hawa wanaomsema vibaya leo Magufuli, watamsema vibaya Samia. Hii ni tabia. Jamani, Magufuli amefanya kazi kubwa sana kwenye nchi hii. Maana lazima tukubaliane. Unajua kuna wengine wanafikiri labda Samia alikuwa benchi akaingia kucheza mpira. Hapana. Samia alikuwa anacheza pamoja na Magufuli. Na aliyemtaja Samia ni Magufuli mwenyewe. Na siku zote Mheshimiwa Magufuli amekuwa akisema kama akijitabiria kifo chake, kila hotuba yake akisema sasa siku moja nitakufa. Kwa hiyo alikuwa anajua akiondoka yuko Samia. Kwa hiyo tunataka watu wamheshimu. Huwezi kuondoa legacy ya Magufuli kwenye nchi hii na kwenye bara la Afrika. Haiwezekani. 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 Hatuwezi kuwavumilia watu wa namna hiyo. Na sisi kama viongozi ambao tumelelewa hivi, leo mbunge gani hapa hakutetewa na Magufuli? Tuko humu ndani kwa sababu ya Magufuli na Samia. Kila sehemu walipita, kuna watu hapo walikuwa wanataka kuchaguliwa hawachaguliki. Magufuli na Samia wakipita wanasema tupeni huyu, tutafanya naye kazi, tutamrekebisha. Kwa sababu yao watu wakachaguliwa.